Asalamu alaykum jamani.
Wa alaikum salam.
Salam. We Salum, leta hicho kiazi ni kwa ajili ya futari, kilete saizi.
Ah, mjomba na
Aongeze na magimbi, aongeze na magimbi. Huyu anapenda magimbi huyu.
Sasa kwa hela yangu mtakula kiazi.
Aha, okay.
Mkianza kutafuta fedha yenu sasa mtakula jimbi, mkitaka andazi, mkitaka yai ni nyie sasa.
Umekosa gimbi.
Ah, jamani bana, samahanini kwanza.
Hela yangu ni kiazi.
Ndi.
Samahanini kwa kuwaingilia.
Bwana, usitufutulishe hichi kipindi.
Kumekucha, kumekucha.
Nani kauli zako, nani umemwingilia hapa?
Hivi unajua kidogo niondoke.
Ah, yani namaanisha kwamba nimewakuta mna vikao vyenu, mimi nimeingizia nani hapa.
Umeingizia.
Yaani ngojeni tu
Wewe mbona una tafsida wewe? Wewe mbona una tafsida wewe?
Ah, sasa jamani, naona mimi mpaka nimeweka mikono hivi ni kujiweka mbali na maovu.
samahanini
Nenda kwenye mada.
Hichi ni kipindi cha kujiepusha na dhambi. Kaa mbali na dhambi, unaanza kusema eti umefika umefanyeje?
kabisa, na ndo lengo
Nani hapa ambaye ana hiyo michezo?
hapa. Huu mwezi wa Ramadhani kama mnavyojua, na tunahitaji kujiepusha na maovu kama ulivyosema. Sasa mimi sitaki kukaa hapa ndani muda wote, tutakuja kugombana hiyo wanaisemaje hiyo?
Kuinterfere.
Ehe, tutakuja kugombana. Kwa hiyo mimi nataka niondoke hapa nirudi tu jioni muda wa kufuturu kupunguza hiyo
Safi.
Amekuwa.
migongano hiyo.
Safi. Maanake utafute alichokiongea ni
Mjomba amekuwa.
Nitafute sehemu.
mantiki kwamba huu ni mwezi ambao mtu inatakiwa ujiweke mbali na maovu. Kwa hiyo utafute sehemu ambayo unaweza ukawa unafanyaje?
Unapumzika sehemu unakaa sawa, ukiwezekana unakuwa unakula hata aya mbalimbali sawa, unakuwa unagusa kwamba hapa hadithi hizi una mpaka mwezi unaisha ushakuwa
Ndo ninachosema hicho.
Bwana
safi.
Kabisa.
Na niswafiche maeneo yapo mengi sana ambayo unaweza ukakaa ukatulia sawa, ukajiepusha mbali na dhambi
anakuwa sana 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 sana
Na ndio maana
sawa.
ili
nikaja hapa.
Kwanza mna nini download hapa nyimbo za huyu Mahizini Huzeni huyu.
Ah, nani wa Mazini.
Mahazini.
Niwe zote zinaita hizo.
Sasa mimi nataka nimewaza hapa nikasema ni
The blood of Jesus.
Huyu mtoto akisha misige muhogo huyu. Wewe umemisi muhogo wewe.
sasa muogo tena. Si umesema makauli ya
Koko tumesema ujiepushe yaani mihogo kule koko, muhogo samaki, muhogo samaki. Yaani hadi samaki na mihogo inazidi idadi na nini mchanga ulioko na nini koko. Leta simu yangu, lete, lete.
Koko, yani kwa koko mkizungumzia koko, hata ukisema eti unaenda kula upepo, ule upepo ni mwingi kiasi kwamba unaweza ukatengeneza maji. Kiasi kwamba mpaka masaa yanapita mawili wewe umekunywa sio chini ya lita 5 3.
mimi nilienda koko pale mpaka natoka pale tumbo limejaa maji, nikashindwa hata kufuturu.
Na hiyo ni jiografia.
Huyu si unasikia hiyo? Na koko kwanza, historia nyingine kule kuna vimishikaki wanauza sijui 50 sijui 200, watu wanaonjesha mishikaki 20.
Muulize huyu.
Wewe mtu anaonja pembeni yako, wewe utatamani wewe.
Mtu ana
sasa mimi sinaelewa nini nafanya na anayeangalia ni Mwenyezi Mungu.
yaani bwana, yaani
Sisi
Bwana, hebu situdanganye bwana, sisi watu wazima bwana.
bwana usimdanganye mtu, yani samaki anakupitia hivi machoni pa unakutanisha hivi macho.
Eti umwache.
Ni either umuonee aibu ama umlambe. Sasa wewe utaona aibu.
Na mara nyingi utamuonea aibu samaki
Ni ngumu kwa kizazi hicho umuonee samaki aibu, ni utamula.
Ngumu bwana.
Sawa?
Wewe nani, maeneo yako mengi wewe.
Yapo mengi sana ambayo unaweza ukapumzika ukakaa ukajiepusha na dhambi.
peke yako.
Unatulia unakula
sasa
Unakula kisomo,
aya.
hicho ndo maana nikaja hapa niwaambie na nyinyi
unakula kisomo.
Ndio utaje koko.
mtoe basi niende basi hata Sinza nika
Nani?
We shetani kweli.
Nani? Hebu mpigie jamaa wa kiazi.
Nani?
Nikaendelee kupika.
Wewe hivi, yani mpaka unawakasirisha hawa. Mimi yani bahati uko mbali ningekulamba kofi wewe.
Basi.
Hivi unajua Sinza wewe?
Hivi wewe utashukia wapi?
Sinza
Sinza watu wanavaa nguo chache jamani.
sijui wanapunguza makusudi.
Nguo ni chache.
Na iliyopo hiyo chache bado ni kadogo, ni kama kamkanda tu anapitisha pitisha ujanja ujanja kanapita hivi.
Basi. Endelea.
Nguo ni chache.
Yani chache afu kadogo unakuwa.
Na kuna mtu unaweza ukamwona mtu ukasema huyu kavaa nguo. Kwa nini kavaa nguo ya mwishoni?
Nakwambia
Kuna
Hebu muulizeni mimi
basi
bwana
nilikuja Sinza pale.
hamna neno, hamna shida.
huyu bwana sawa, alikuwepo Sinza, anachosimulia huyu anachosema kwamba tukumbushie.
Nyinyi
Nilikuwa Sinza pale.
Alikuwa chumba kimoja mabinti 10.
bwana, jamani, kama unatafuta sehemu, kama
Nafanyiwa massage kila mtu na vidole vyake.
Anagusa kiungo cha kwake binti.
unatafuta sehemu.
Basi.
Hivi Sinza wewe unaijua wewe?
Hivi kweli Sinza kweli ukajitenge na maovu Sinza?
Nyinyi ni watu wazima.
Hivi unakuwa umejitenga au umejitengenezea?
Hivi unavyoita Sinza madukani. Nimejitengeneza Sinza unavyoita Sinza madukani, sio kama ni maduka ya nguo.
Duka la maovu.
Bas, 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 bas.
Kamaliza mtoto wa dada yangu, kamaliza.
Bas.
Sofia umezaa.
Sasa si ndio maana jamani nikawaita nyinyi ni watu wazima wote.
Sasa sio Sinza wewe.
Ni sawa, ndio maana nimewaita. Sasa si kama issue ya ushauri tu mnanipa kwamba hiyo sehemu usiende, kuna sehemu hii nenda, hii usiende.
Nakwambiaje maeneo ya kutulia ujiepushe na dhambi yapo mengi sana.
Yako mengi.
Peke yako.
Yaani mnachotaka,
Peke yako.
Kwa nini unaing'ang'ania Sinza, unaishikilia hivi?
ngoja umesikia nani?
Kwa nini unaishikilia Sinza?
Mjomba, sijaishikilia Sinza. Wewe unachotaka ukileta hapa ni hicho ambacho nataka nikikimbie.
Umefanyaje?
Tupigane hapa sasa hivi na huu ni mwezi wa nani?
Hivi huyu anajua vizuri Sinza?
Sasa kwa maana mimi
Pombe ziko wapi? Bangi ziko wapi?
Ukiambiwa ukazipeleke sehemu zilipo utazionyesha
Yaani ni Sinza.
We na wewe unazidi.
hizo bangi.
Hapo nimeenda mbali.
Unazidi.
Siwezi kuenda lakini zinasikika ziko pale, si ndio? Aya, uchafu uko wapi?
Wanasema uchafu.
Uchafu upo.
Naomba nisikie Sinza. Uchafu uko wapi?
Sinza inatajwa.
Uchafu uko kote bwana.
Pombe kali ziko wapi?
Kali nyepesi Sinza.
Shisha ambazo ziko za kuleka ziko wapi?
Mbona unajua sana?
Una mashaka naye huyu.
Ndio tunajitenga nazo.
Ila zipo kichwani zina flow vizuri. Sinza umeng'ang'ata ile.
Basi haya. Basi wewe naomba nitajieni sehemu.
Jamani, mimi mpaka nitaje?
Jamani, sehemu ziko nyingi.
Maeneo yapo mengi sana.
Wewe umri huo tukutajie sisi kweli.
Tena nakuibia siri, unakaa peke yako. Ambako unajiweka mbali, muda wa kufuturu umefika, wewe ni ibada, usubiri muda ule.
Yaani
Ibada, usubiri muda.
na mimi ukija vizuri naandaa futari mwenyewe.
Basi tufanye hivi.
Unanijua kwenye kupika nilivyo mkorofi.
Kama
Huyu alisha kucharanga nani kitunguu kikawa kama nyama.
Kitunguu kikacheza nafasi ya nyama. Mtu akala kitunguu anasema umetoa wapi nyama? Nikamwambia kitunguu. Inaitwa German nani cook. Upishi wa German huko.
Alikuwa nani mpishi?
Si ndio mpaka alikujaga yule nani ni vegetarian. Alilishwa mboga za majani hizi hizi lakini akalalamika akala nyama.
Zamani nimelishwa nyama leo mimi rasta mzima. Kwa maeneo yapo mengi sana ambazo kwenda kupumzika.
Naomba basi, naombeni mimi niende pale nani stendi nikapande gari niende hata safari mpaka narudi takuta tayari.
Hivi unajua Hussein, mpango wako wa kula nimeuona muda.
Huyu bwana anatupiga hapa.
Hivi kituo cha daladala pale njiani magari yanasimama, mtu anakupitishia mshikaki hapa. Utafikiri unavuta madawa, mtu una usnifu.
Yaani kama una mpango wa kusafiri, basi tuseme tu kwamba hizi siku kadhaa utazilipia baada ya Ramadhani.
Jamani.
Maana utakuwa hujafunga.
Mtu embe analileta hapa.
Issue ya na huko njiani kuna njia gani?
Limesha menywa, ni wewe tu kulifanyia tu hivi.
Kila sehemu unaambiwa dakika 5 za kula. Sawa, wewe utaenda kwenye dakika 10 na dakika 15 zinakuaga.
Dakika 15. Sasa
15 za kwenda
Kweli ukae
wamebadilisha.
kwamba 15 za kwenda kula. Utachimba dawa dakika 15.
Unachimba kwa dawa ipi? Dawa gani kubwa? Dawa yenyewe inanuka.
Haya, utaenda wapi hizo dakika 15?
Yaani wewe dawa Mwaka jana mimi nimefunga, nilikuwa nasafiri. Kufika Chalinze nyama. Nilikula mishikaki mitano alinilisha anaingiza hivi wanaume.
Sasa mitano ulikula mwenyewe, mishikaki mitano.
Eti mitano yani 10.
10 unalishwa jamani.
Aha.
10 kwamba wanakulisha tu muda wote. Onja.
Mimi naenda kwa mama mkubwa Tabata sasa hivi. Naenda kule nitarudi jioni.
Bwana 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 bwana, hamna mtoto humu.
Jamani.
Hamna mtoto hapa.
Basi.
We
Sasa jamani mnataka nini? Mimi siwaelewi.
Tabata kuna mama, umesema nini?
Si mama mkubwa nani Mariamu au?
Tabata kwa mama mkubwa.
Kule hata ukienda kumsalimia babu, unaenda kumsalimia babu ana tatu hapa.
Babu yako.
Niulize mimi
Wewe kila muda wewe unaulizwa tu. Muda mwingine taja tumsaidie huyu mtoto.
Aha. Sawa.
Niulize mimi, niulize mimi. Hizi niulize mimi zimezidi bwana, mimi nitawaachia sasa.
Basi basi.
Ya.
Tabata pale mimi na mamangu mdogo anauza shisha Tabata nzima ile.
Wewe.
Umri huu nilionao.
Sasa shisha mtu anauza si za kwake, mimi shisha za
Tabata hamna
Hakuna
nini?
ndugu, hamna ndugu we eti Tabata
bwana, hakuna nani mwema eti ukae eti ufunge.
Ndugu Tabata, unaenda kwa mama mkubwa ana bleach, umeenda kwa mama mkubwa na
Wewe una ndugu wewe?
unaenda cha hapa.
kile kiwei cha hivi.
Unaenda kwa ba mkubwa anachezesha dubu.
Eti
Anabonyeza hivi pa hapa kwamba twiga. Anasema saa hizi twiga anatoa. Huyo ni ba mkwe.
huyu bwana.
Eti.
Huyu bwana hebu tudanganye.
Basi sasa umesikia?
Tabata kuna ndugu. Hivi anadhania kwa mtu nipekee kote tu nani.
Basi mi niambieni basi nyinyi sehemu ni wapi niende?
Wewe sehemu zipo nyingi sana ambazo ukapumzika na usiharibu saumu yako.
Bwana sasa wewe ni mtu mzima, sehemu ziko nyingi. Peke yako.
Unakuwa tu kisomo.
Basi sasa mimi siondoki na baki basi hapa hapa nyumbani.
Wewe.
Huyu bwana tugombane watu.
Wewe. Wewe.
Hapa ndo umetafuta balaa, utabaki na wadogo zako wale, utajifanya kama unataka kuwagombelezea wanagombania andazi. Wewe utamgombelezea mtu anagombania andazi, andazi umelishika hivi. Kwa ninapokujua wewe na mandazi. Andazi umelishika hivi.
Saumu ya saa 9.
Andazi unalitoa kwa huyu, unalitoa kwa huyu, andazi liko hapa.
Sio hapo kipindi unagombana, refa ni uji. Mtoto anarusharusha hivi uji. Anaurusha hivi uji.
Ujanywa hapo wewe.
Si utasema umekuangukia mdomoni. Wewe
Mimi nashindwa kuelewa jamani.
Mimi niseme kama unataka kulipiza labda baada ya Ramadhani sawa.
Maeneo ya kutunzia saumu yako yapo mengi sana.
Ila
Kwa nini ung'ang'anie hiyo?
peke yako. Peke yako.
Basi sifungi.